Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kujikatia tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kujikatia tamaa. Nakwambia ndugu yangu, yaani wanadamu wamekukatia tamaa na hadi na wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Hakuna kitu kibaya katika maisha yako kama kujikatia tamaa. Mungu anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema nipo huku, niko uchi, nimejificha, nipo uchi. Nani amekwambia upo uchi? Hali ya kuwa mimi na wewe tulikuwa tukikutana katika hali hiyo hiyo, leo amekwambia nani upo uchi? Mungu anaamua kumchinja kondoo na kustiri aibu ya Adamu. Anaamua kumchinja kondoo na kumstiri Adamu aibu yake. Je, wewe ni nani? Si uzao wa Adamu? Wewe si uzao wa Adamu? Nakuuliza, wewe si uzao wa Adamu? Hujatokana na Adamu? Unafikiri kuna aibu gani ambayo inaweza kukukumba yeye asione? Sikiliza nikwambie, hao wote wanaokuambia wewe ni tasa, hutozaa tena, hawakujui kuliko wanavyokujua yeye. Hao wote ambao wamekwambia hutosimama tena, hawakujui kuliko wanavyokujua yeye. Hao wote ambao wamekwambia hutofanikiwa katika maisha yako, hawakujui kama anavyokujua Mungu. Yupo anayekupenda. Jinsi ulivyo ndivyo alivyokuumba, jinsi ulivyo ndivyo alivyokuona yeye. Na anamwambia Musa, Musa, mimi ndo nayetengeneza wanayoongea na wale mabubu ni mimi. Niliyeumba wanayoongea na mabubu ni mimi. Anaweza kulifanya jambo lolote kwa wakati wowote. Kwa nini unajikatia tamaa? Kwa sababu wanadamu wamekuacha, unajikatia tamaa. Kwa sababu wanadamu wameongea, unajikatia tamaa. Kwa sababu wao wamesema maneno ya kutisha, umejikatia tamaa. Maneno yaliyotoka katika mdomo wa daktari yanakufanya ukate tamaa. Maneno ambayo yametoka katika mdomo wa mganga yanakufanya ukate tamaa. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, yupo anayekujua kuliko wao, yupo anayekupenda kuliko wao, yupo anayekupenda kuliko hata mama yako. Hakuna kitu kibaya ambacho ulichokifanya katika dunia hii ya kwamba wewe leo ukimrudia Mungu hawezi kukupokea tena. Nafasi yako bado ipo, nafasi yako bado ipo. Sauli alikuwa ni muuaji, alichinja watu, tena alichinja si watu tu, bali alichinja watumishi wa Mungu. Aliporudi tena akaipata nafasi. Kwa nini unajikatia tamaa? Kuna watu wanajihesabia dhambi, wanajiona kabisa mimi jinsi nilivyo siwezi hata kwenda madhabahuni, siwezi hata kwenda kanisani, anajiona kabisa mimi ni mwenye dhambi. Dada yangu, kaka yangu, mama yangu, nafasi bado ipo. Huo ukahaba unaofanya wewe alifanya Maria. Alipomsogelea Yesu alimsamehe, akamrudia tena. Hakuna kitu ambacho takachokifanya hakijawahi kuwapo, vyote vilifanyika. Anakuhitaji bado, njoo. Anakuhitaji Yesu bado, njoo. Alisema hayupo tayari hata mmoja apotee, na ndio maana alisema pale msalabani amekwisha. Manake huo utasa pale msalabani ulikwisha, ufukara wako pale msalabani ulikwisha. Yuko tayari kukuvalisha vazi mpya na watu wakasahau aibu yako. Yupo tayari atakuvalisha vazi mpya na watu watakusahau hiyo aibu yako. Hawatakuona tena ukiwa uchi, hawatakuona tena ukiwa uchi, kwa maana wewe kwake ni wa thamani kuliko kondoo. Wewe kwake ni wa thamani kuliko mifugo yote. Wewe kwako ni wa thamani, yani kwake wewe ni wa thamani kuliko vyote. Mrudie tena, simama tena. Anasema mwenye haki huanguka mara saba, naye usimama tena, naye usimama tena. Hizo ni dhambi. Ukirudi kwake ukizikiri, naye atakusamehe.